Naam. Rehema zote zimwendee Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutulinda salama na tukiendelea katika masomo yetu au katika vipindi vyetu vya kila siku. Na leo pia tunataka kujifunza baadhi ya masomo na vipindi mbalimbali. Kama hujasubscribe channel hii, ninaomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo, basi moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na Dr. SHARiFU SHARiFU. Basi unaweza ukariki au unaweza ukanipigia katika namba zangu za simu, kaandika alama ya kujumlisha 255745382890 au 0657861428, na pia unaweza ukatupata katika namba ya Kenya au namba ya Safaricom ukaandika alama ya kujumlisha 254745346999. Basi tunaungana moja kwa moja. Unaweza ukafika ofisini kwetu jijini Mwanza maeneo ya National, au ukafika Dar es Salaam maeneo ya Banana, au ukafika maeneo ya Kenya maeneo ya Nakuru Stage. Basi inshallah leo tunaungana katika mwendelezo. Mbele yetu mnaona maandishi hii mekundu yameandikwa katika karatasi hiyo. Hiyo karatasi imeandikwa Khatim Sulemani. Unaona kama ni nyota imeandikwa hivyo. Basi hii ninawapa siri ya kazi hii karatasi ya namna hiyo. Hii ni khatimu ambayo Nabii Sulemani ilikuwa katika pete yake ya kukomaindi viumbe, ya kukomaindi majini, ya kukomaindi viumbe vyovyote, kukomaindi kila kitu ili kiweze kumsikiliza na kutii amri yake. Basi hii ndiyo khatimu Sulemani. Basi kitu hii inafanya kazi gani? Sasa leo nataka nikupe faida zake. Hii ukiiandika katika ndani ya nyumba yako ni kinga, ukaweka katika pochi, ukaipitisha ubani yenyewe tayari ni kinga, ulinzi wa aina yoyote, silaha zozote za ubaya za kichawi itakuwa inakulinda. Namba moja hiyo. Namba mbili, hii ukiiandika mfano wewe unaumwa maradhi yoyote ya kichawi ya nini au mikosi, basi andika Khatim Sulemani hii vizuri katika kombe au katika karatasi yako vizuri na zafarani, alafu kachanganya na ozi ota, lozi maji, sawa sawa, lozi ota vizuri, halafu ukamiksi pamoja, alafu katia katika chupa lako, ukawa unatumia kunywa asubuhi na jioni, basi itakuondoshea ule uchawi katika ndani ya tumbo lako au ule ubaya katika ndani ya tumbo lako, uchawi utaondoka. Na pia ukachanganya na maji yako ya kuoga, basi itaondosha ule ubaya. Kabla ukishaiandika, isomee jina hili mara tatu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Rudia tena, Bismillahir Rahmanir Rahim. Andika, isomee mara tatu, ipulizie, tia kwenye chupa lako, afu anza kutumia kunywa. Ukitaka kuzindika mji wako, ndugu mtazamaji, andika hii karatasi namna hiyo, tia katika zafarani ya maji, alafu mwagia kona za nyumba yako au kona za mji wako vimaji vidogo vidogo, ukisema nazindika mji huu na wabaya na wachawi. Na pia unaweza ukadeki katika biashara yako, wateja hawaji, watu hawaji, basi dekia itafungua watu kuja. Hayo ndio maajabu ya karatasi hii, ni kinga kubwa sana. Nimeleta faida hiyo leo inshallah. Na pia hii unayoiona mbele yangu hii hapa, hii unaweza ukaandika talasimu ya namna hii. Hii kazi yake ni kumwadhibu mwizi aliyekuibia kitu chako au wachawi. Ukishajua umeibiwa sehemu, basi iandike, ining'inize katika sehemu ulipoibiwa, ukiwa umeipaka orozi marashi vizuri, alafu ining'inize kwa manuizi, sema unavyotaka, basi itamtafuta yule mwizi aliyekuibia vitu vyako. Na pia hii hapa hii iandike namna hiyo, tia mfukoni mwako kwa wallet yako, itakusaidia mambo ya kipesa, mambo ya kiuchumi kukua, kuinuka. Andika kama kakaratasi kana namna hiyo, alafu kuwa nako utaona maajabu pia. Sawa sawa. Na kwa yule anayetaka pia kuletewa jini katika ndoto, yani jini aje kuzungumza na wewe katika ndoto, basi kuna maneno unasoma 505 ndani ya siku 7, huyu jini atakuwa anakuja kuzungumza na wewe katika usingizi wako. Utasoma jina hili kama wewe ni Muislamu au ni Mkristo, unaweza ukasoma na jini akaja, unasoma Bismillah Rahmani Rahim Yakuda, unasema Yakuda mo hafiri bahe hazari sho ba haki eba.
Unasoma Bismillahirrahmanirrahim, Yakuda mo hafiri bahe hazari shoo ba haki eba. Soma mara 505. Basi ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, huyo jini atakuletea katika ndoto, maongezi, uliza chochote utaweza kupata ishara. Mungu abariki sana bila taufiki. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.